Min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Ibn Abbas akitusimulia ya kwamba Mtume anatuambia vaeni nguo zenu nyeupe, vaeni nguo zenu nyeupe, kwani nguo nyeupe ni katika nguo zilizokuwa bora sana, ni nguo zilizo bora sana. Kabla sijaje hapa, hebu turudi tuiangalie aya inasemaje. Aya inasema khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni vipambo vyenu kila mnapokwenda msikitini. Ndugu zangu, tunapokuja msikitini tunatakiwa tujipambe vizuri, tuvae vizuri. Sio mtu wakati unakuja msikitini unaiangalia ile nguo yako ya mwisho kabisa, yaani hii basi. Ikiwezekana kama kuna fursa basi jipambe wakati unakuja msikitini. Katika huko kujipamba sasa, jipambeni na hiki na hii hadithi ndio itamuuliza, vaeni nguo nyeupe. Nguo nyeupe ni katika nguo zilizopendekezwa na sheria kwa mwanaume kuvaa, kwa mwanaume kuvaa nguo nyeupe. Lakini si hivyo tu, pia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema pia wakati mnapozika hizi nguo nyeupe ndio zitumike, sanda, kuonyesha hii nguo nyeupe ndiyo nguo iliyo bora, na anayevaa nyeupe ibana amemsikiliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa ndani yake kuna malipo. Kwa hiyo cha kufanya, umekosa nyeupe, ije ya kawaida ambaye si nyeupe, lakini pia iendane na sheria. Nguo zetu nyingi zimekuwa ni za kusikitisha kwa baadhi ya ndugu zetu. Unakuta mtu amevaa suruali inambana kupindukia kabisa, yaani laiti angesimama hivi unauona mwili wake wote nyepesi, alafu imembana, anakwenda kuvua na nini, sijui na sabuni au na nini. Hii sio sahihi ndugu zangu. Wewe uko katika nyumba ya Allah. Wengine baadhi ya ndugu zetu anavaa hiyo nguo imembana, alafu juu ana t-shirt fupi inakwenda tu hapo, akisujudu inakuja huku shingoni, akisujudu anakuja nini shingoni, au shati sio pana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia qad anzalna alaykum libasan, hakika sisi tumekuteremshia vazi, tumekuteremshieni vazi, yuwari sawatikum warisha. Vazi hili linazuia, lina nini? Linafunika tu utupu wenu, na ni vazi la kujipamba nalo. Walibasu taqwa, na vazi la uchamungu. Vazi la uchamungu ni vazi la stara linalokustiri, ndio libasu taqwa. Hii sisi tumepewa. Ndugu zangu, hebu tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwaje swala? Miongoni mwa vitu ambavyo ni hatari, swala kuingia na nguo ambazo zinakuvuka, kwa sababu katika sheria sharti za swala, swala ina masharti, ina nguzo, ina wajibati na ina sunan. Katika wajibati na ni katika sharti za kuingia kwenye swala kabla hujaanza kuswali ni satrul aura, ufunike utupu usionekane. Wa auratu rajul ma baina surrati wa rukba, utupu wa mwanamke, utupu wa mwanaume ni baina ya kitovu na magoti, lazima iwe imefunikwa. Na pia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wengine wakafahamu kwamba anaweza kufunga hata shuka ikaishia hapa ikafunika hapa. Huu ni uchi, lakini ukamilifu wa nguo ya wewe ni kujifunika vilivyo. Akakataa. Leo lini pale, sijui ni msikiti huu, niliswali na kijana mmoja na kaoshi, nikawa nafikiria baadaye nimfanyie nasaha. Baadaye siku moja hapa alikaa pale, alikokaa mini pale, amevaa hii singlet hii, huku bega lote liko wazi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema la yusalliyanna ahadukum walaysa ala atiqihi shay'un, Asiswali mmoja wenu na kwenye mabega yake hana chochote, yako wazi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza.